Tukiwa katika pumzi hiyo, je, Chebukati alikuwa ni mtu wa aina gani? Mwanahabari wetu Laban Shaban anaangazia maisha ya Chebukati na alivyochuana na wanasiasa katika siku za uhai wake.
Wafula Wanyonyi Chebukati ni mwanasheria aliyejulikana sana alipokuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kati ya Januari mwaka 2017 na Januari 17 mwaka 2023 alipohudumu kwa muhula wa miaka 6. Chebukati alipokezwa hatamu za uongozi mwaka 2017 na mwenyekiti wa IEBC wakati huo Ahmed Isaac Hassan. Kabla ya kuongoza IEBC, Chebukati alitambuliwa anafaa ikizingatiwa moja ya vigezo vya kuwa mwenyekiti wa IEBC ni utaalamu katika uwanja wa sheria.
Access these results.
Mwanasheria huyu atakumbukwa kwa kusimamia chaguzi tatu nchini mwaka 2017, uchaguzi mkuu wa urais uliorudiwa Oktoba mwaka 2017 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Uchaguzi wa urais wa Agosti mwaka 2017 uliotangaza Uhuru Kenyatta kuwa rais ulibatilishwa na mahakama ya upeo na rais wa koti hiyo ya juu zaidi.
The declaration is invalid, null and void.
David Kenani Maraga akaamuru uchaguzi urudiwe Oktoba mwaka 2017 ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga alisusia uchaguzi huo akimlaumu refari Chebukati kwa mapendeleo. Baadaye Chebukati akamtangaza Kenyatta kuwa rais mara tena.
I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta.
Miaka mitano baadaye, baada ya kumtangaza Ruto kuwa rais mwaka 2022 chini ya shinikizo kali, Chebukati alistaafu katika kipindi ambacho makamishna wanne walijitenga na matokeo ya urais, watatu walijiondoa na mmoja akatimuliwa. Chaguzi alizosimamia ziliibua mchecheto na hisia kali nchini, upinzani ukishinikiza maandamano kupinga matokeo na kusukuma kuondolewa kwa Chebukati. Aliongoza IEBC baada ya kuwa katika shoroba za mahakama kama wakili karibia miaka 40. Aliendesha kampuni yake ya sheria kwa miaka 20 kabla ya kushirikiana na mawakili wengine kuunda kampuni ya kisheria ya Kutau and Associates Advocates. Alistaafu Januari 17 mwaka 2017. Ilikuwa mwenyekiti wa IEBC alipojiandaa kuwa afisa wa umma, wadhifa ambao usingemuhitaji awe anaendesha shughuli nyingine kwa sababu ya mgongano wa kimaslahi. Lakini mwaka 2017 alituhumiwa kwa mgongano wa maslahi kwa kupendekeza kampuni yake ya kisheria kupata zabuni za IEBC, lakini shutuma hizo zilitupiliwa mbali na bunge kwa ukosefu wa ushahidi. Mbali na kuwa mwanasheria, Chebukati ni mwanasiasa aliyekuwa mwanachama wa ODM kabla ya kujiuzulu. Mwaka 2007 Chebukati aliwania kiti cha ubunge Saboti, akaibuka wa pili baada ya kubwagwa na Eugene Wamalwa ambaye sasa ni kinara wa chama cha DAP Kenya. Kiti cha wenyekiti wa IEBC huwa moto sana ukirejelea matukio ya awali. Mnamo Januari 17 mwaka 2023, Chebukati alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa IEBC kukamilisha muhula wake wa miaka 6 kulingana na katiba. Katika sherehe za Jamhuri za 59 mwaka 2023, Rais William Ruto alimtunuku tuzo ya rais kwa kazi bora ya kusimamia uchaguzi nchini. Ni tuzo ya pili yenye hadhi kubwa kukabidhiwa raia maarufu EGH.
The hero of this election is the IEBC, led by Wafula Chebukati.
Chebukati ana shahada ya sheria aliyopata kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na shahada ya uzamili katika taaluma ya usimamizi wa biashara kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta. Pia ni mwanachama wa chama cha mawakili nchini LSK. Isitoshe, ni mwanachama wa taasisi ya makatibu wataalamu wa ICS na mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Chebukati alizaliwa mnamo Disemba 22 mwaka 1961 katika kaunti ya Bungoma. Alisomea shule ya upili ya St Peters Mumias, kaunti ya Kakamega, kabla ya kujiunga na shule ya sekondari ya Bungoma. Baadaye alimaliza masomo ya kidato cha sita A levels katika shule inayoonewa fahari ya Lenana jijini Nairobi.
Chebukati ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 63 na kuacha mke mmoja Mary Chebukati na watoto watatu Rahel, Jonathan na Emmanuel. Laban Shaban, NTV.